Salama?
Salama kabisa.
Msogea hapo kwenye mic kidogo kusikia kwa mbali sana. Hapo tuko vizuri.
Yes. Kabisa.
Sema una ice nyingi sana, uzito hapo shingoni.
Hamna.
Hawakuteki mzee? Hauogopi?
Hamna, niteki.
Hawakuteki.
Ndiyo.
Mia ngapi hapo zimekaa kuhakikisha kwamba shingo inang'aa namna hiyo?
Da, hamna, kawaida tu.
Kawaida ni pesa ngapi? Mimi sijuagi pesa inaitwa kawaida.
Labda kama 25,000.
Acha.
Zungu Brand 25 vipi tena Zungu?
Uongo bana.
Naishi maisha ukweli ninaishi.
Kwa hapo tumetia kama uzito 25 hivi.
Ndiyo.
Karibu sana kwenye Flavor by the way.
Asante sana.
Ni kama watu wameanza kukushtukia sasa hivi, lakini harakati zako ni kama zina mwaka hivi, miaka miwili toka umeanza. Nataka tuanzie huko ulikotoka mpaka tumefika leo hii, na watu kuanza kutaja sana jina lako kwenye mitandao ya kijamii. Zungu alitokea wapi? Alipataje nafasi ya kupenya na kusema nataka nifanye mziki wa Singeli?
Zungu alitokea Tanga Muheza. Nilikuwa naimba kitambo tu, ila kulikuja kutokea mashindano yanaitwa Singeli Search, Singeli Movement, wanatafuta vipaji yani vya kuimba Singeli.
Ndio.
Katika kuzunguka mikoani wakaja na kwetu Tanga pale Muheza. Katika kusaka vipaji vile tulikuwa watu wengi, ila katika wale washindi watatu na mimi nikawepo. Basi hapo ndo meneja wetu ambaye anasimamia ile Singeli Movement, meneja basi huyo hapo, ndo akatuambia tunaenda Dar es Salaam ila tutakuja kumichukua.
Okay.
Kweli tukakaa tukasubiri, tulijua itakuwa labda uongo, mwisho wa siku ikawa kweli. Ndo tukaja tukachukuliwa, ndo safari yangu ilipoanzia.
Aya. Bado Muheza wanaishi na mentality ya kwamba muziki wa Singeli watu fulani wa aina fulani ndo wanaofanya, yani umekaa kihuni zaidi? Ama kwenu ni tofauti?
Muheza waamini muziki wa Singeli kama wa kihuni, wanaamini ndo muziki. Kwanza ni kila jambo, kila shughuli kule lazima Singeli ihusike. Yes.
Okay.
Bana, rest in peace Ramadhani Mkieti, Sharo Milionea. Nimeona kwenye kurasa yako mzee wangu Zungu ulikuwa umemposti ujamani, kama kuna vitu unakumbuka hivi, nikataka kufahamu maybe kulikuwa kuna ukaribu au ni kitu gani ambacho unakumbuka kwa marehemu Sharo Milionea?
Sharo Milionea ni msanii ambaye sisi kule kwetu alikuwa ndo kama alikuwa ni kama ni kioo cha jamii chetu, tuseme wasanii tunaofuata.
ndio icon,
Na hata yeye mwenyewe alishawahi kusema kipindi hicho, mimi nilikuwa mdogo, ila alikuwa anaenda studio toka mdogo, ila alikuwa alishawahi kusemaga pale studio kwetu, tunaambia Sharo amesema atafungua studio ili wasanii wafanyeje, wawe wanarekodi kazi hapa bure. Na ataanzisha hata rekodi lebo yake, lakini atataka wasanii watoke Muheza. Sana wasi tunamkumbuka sana. Yaani hata sasa hivi ukienda pale Muheza, yani ukisema ukimtaja Sharo vibaya watu hawakuelewi.
Oh, bado legacy yake iko hapo.
For real.
Na leo tulimkumbuka wakati tupo production tukaenjoy magoma yake pia. Bana K Zungu, hii si mara ya kwanza mzee wangu vitu vyako kwenda mjini. Nakumbuka kuna wakati iliondoka sana kwa mara ya kwanza. Freestyle ilikuwa watu wakaiposti sana, ikatembea sana. Nakumbuka MyP akatoka tena hapo. Hii imekuwa ni mara ya pili sasa unarudi tena town na hii freestyle ambayo uliimba maalum kabisa kuhusiana na dabi ya Simba na Yanga. Nataka kufahamu baada ya kuna wakati kwenda mjini tayari ukakaa kwenye spotlight mzee wangu, kitu gani kikaa kinaendelea pale kati, kama kuna kaukimya kakapita hivi mzee wangu, afu tukajipata tena?
Pale kulitokea changamoto nyingi, mimi mwenyewe yani kitu nilipoteza akaunti yangu ya Instagram, nakumbuka. Sasa pale ndo nilipagaa kweli, yani nikaona da, hii imenifelisha. Na unajua Instagram ndo kila kitu. Hadi sasa hivi hapa interview nini watu wengine wanakutafuta kupitia Instagram. Kwa hiyo sasa ile ilinikata kweli yani. Sasa Mungu akasaidia, tukaja tukatoa EP, haijapata nguvu ya vile. Ila ndio hivyo, baada ya kuja kupata idea nyingine hii nikarudi tena. Na mara Mungu kama mtu kamwandikia kitu amemwandikia.
True. Okay, K Zungu, ukizungumza kwamba ilinikata sana, kuna time ilifika hata ukaanza kufikiria kwamba kama vipi niachane na hii mitikasi?
Mimi sijasema niachane nayo, ila tu niliumia hadi machozi yalinitoka. Nikasema da, yaani ndio naanza kwenda mjini mtu ananiibia akaunti yangu kweli. Alafu sasa sijui sasa shida nini.
Tumepita na IC unaambiwa. Noma.
Na vitu vimeenda. Ukizungumza kuhusiana na marehemu Sharo Milionea, unazungumza zile idea ambazo ndoto alikuwa nazo kupitia Muheza kwamba maybe kuna siku angeweza kuanzisha record label watu wa Muheza waweze kufaidika, angeanzisha studio watu wa Muheza pia waweze kufaidika kwa sababu anatokea kule. Alifariki kabla hajaweza kutimiza hicho ambacho yeye alikitamani kukifanya. Kuna namna yoyote unahisi labda ndo sababu imekuwa labda ngumu kiasi fulani kuwaona wasanii wengi kutokea Muheza wakipenetrate kufanya vizuri kwenye game Tanzania?
Kweli. Yaani yes ndo alikuwa anamipa. Hamna msanii mwingine alikuja kutuambia hivyo.
Okay.
Angetokea mwingine tungesema fulani alituambia hivyo, ila hakuna. Yeye ndo alisema hivyo tu.
Mnamuenzi by the way kwa sababu ni mtu ambaye ameacha legacy kubwa. Mnamkumbuka kwa lipi na mna vitu gani mnafanya ili kuhakikisha kwamba Sharo Millionaire jina lake linabaki kuwa relevant kwenye industry?
Alikuwa ni ngumu kwa sababu alikuwa si hatujulikani. Unajua unaweza kusema tunamuenzi ila sio wote. Kwa sababu kuna wasanii wakubwa tu wametoka Muheza, kuna waigizaji lakini hajawahi kumuongelea Sharo. Ila mimi tu nilokuja juzi ndo nafanyaje? Namuongelea.
Noma sana mwanangu, umeingia kwenye game ya Singeli na unafanya noma kinoma noma. Kumekuwa na changamoto hapa kati, kama unafuatilia vizuri, mziki wa Singeli ulikuja ulikuwa ule, alafu baadaye ni kama vile umeshuka hivi.
Ndio.
So shout out to you, mimi naona una uwezo wa kuirudisha tena Singeli kwenye timeline. Unadhani ni kwa nini hapa kati Singeli kama vile ilikuwa imedrop tofauti na ile speed ya miaka miwili nyuma, kiasi cha kwamba mpaka serikali ikasema inakuja na mpango wa kuhakikisha kwamba Singeli inakuwa ndio mdundo wa taifa, alafu mdundo wenyewe wa taifa baadaye ni kama umelegalega hivi?
Singeli ilishuka kidogo kwa kuwa kulikuwa pia na mambo mengi yalotokea, uchaguzi nini. Kwa hiyo na wasanii pia waliopewa airtime kipindi kile, unajua mtu ukishafanya kitu ukiwa umeridhika, basi hata wewe mwenyewe unaona mimi tayari hapa inatosha.
Kwamba waliokuwepo mwanzo walikuwa wameridhika.
Tuseme na kwenye maisha utaki ndio unatakiwa ulizike na unachokipata, ila kwenye kazi unatakiwa usilizike ili uendelee. Kwa hiyo sasa na Singeli tunatakiwa tupambane yani ili muziki wetu uendelee vile vile.
Sasa nani alikuwa ameridhika? Maana ndo wenyewe kuna marais kwenye mziki huo. Dulla Makabila sasa huyo ama?
Dula sikachia ngoma na imeenda, ila Dula siwezi ukasema hivyo kwamba alizika. Kipindi mwaka ulioisha ulikuwa wapo busy. Yani tuseme watu walikuwa busy, basi wakawa wanafanya show nyingi. Na sisi wengine wasanii ambao kwa bado hatujapata hiyo ya time, hata ukisema utoe kitu akifanyeje akiendi vile. Ila Singeli mimi naamini inarudi na itaendelea vile vile kuwa na upepo wake.
Mnakosa namba kwenye digital. Kwa mfano Dula ameachia mashine moja juzi tu hapa, ngoma kali sana, lakini ukiangalia maendeleo ya watu kustream mziki huo kwenye mitandao ya kijamii ama kwenye digital platform ni ndogo kidogo. Zungu, unafanya nini kuhakikisha kwamba mziki wako utakuwa unauza kwenye digital platform ambako sasa hivi ndo watu wanasema mkwanja upo huko?
Yaani cha kufanya hapa ni kutoa kitu ambacho watu kiwashawishi, yani kitu kizuri. Mimi naamini ukishatoa kitu kizuri, afu kama hivyo promo nini, kitu kinaenda. Maana unaweza ukatoa ngoma nzuri sana kumzidi msanii yoyote, lakini kama haina promo ile ngoma isiwafikie watu.
For sure.
Yes.
Zungu, nakumbuka wakati una trendi mara ya kwanza kwenye mkojo wako wa Kuna Wakati,
Okay.
Yes.
napata stories za ndani kwamba Chino alitaka kuchip in kwenye remix mtoe mkwaju pamoja, lakini baadaye mkwaju ukaja ukatoka ukiwa wewe mwenyewe. Nini kilitokea mzee wangu kati ya kwako na Chino? Na nilikuwa napata habari kwamba mlikuwa mnafunga mpaka one man gang pale.
Da, kilichotokea ni kwamba tulienda mpaka pale, tuseme blaza alikuwa yupo busy na mambo mengi. Yes. Lakini ilikuwa mipango hiyo ipo kweli tufanye kazi na blaza Chino. Lakini hata sasa hivi muda wote wakati wote watu watashangaa wakiona nimefanya ngoma na Chino, maana Chino ni mtu mwenye roho nzuri na upendo. Yes.
Heshima sana. Manager bana, nini kilitokea mzee wangu? Huo kwa upande wa Zungu.
Kwenye hiyo collab sio? Kwenye collab Chino alionyesha ni namna ya kutaka kufanya collab na huo wimbo kwenye hiyo Kuna Wakati. Sema alivyomcheki Zungu akatuelekeza tukaenda mpaka nyumbani kwake na nini, Wana Man Gang pale tukawepo. Ilikuwa ni program ni kwamba huo wimbo unafanyika, lakini kwa situation ambayo tulikuwepo pale kwake siku hiyo kuna vitu vilikuwa vingi vingi sana mpaka mimi kama mimi baadaye nikafikiria labda jamaa yuko busy sana kwa sababu tulifika pale kama saa 7. Na ilikuwa lengo tu tulibeba maproducer ni wote 7 mchana kwamba tukifika pale tufanye.
7 mchana.
Na maana wakati mtu anasema tunataka tufanye hiyo ngoma, ina maana ilikuwa tayari hata yeye mwenyewe kashafanyaje, kashajiandaa.
Jiandaa.
Kwa hiyo alivyosema njooni full, sisi tukawa tumeenda full pale timu yote maproducer na DJ ambao walitengeneza, lakini tuliweza kukaa pale kwake mpaka saa 2 usiku.
No, bila bila.
Yani tulikuwa tunasikiza tu nyimbo ile ile tu, anaingia anafanya tu mazoezi kidogo nini, rehearsal na nini, anaingia. Sasa tukawa hatujui shida nini, hatujui shida ni kwamba labda anatafuta vibe ama vipi na nini na nini. Na yeye ilikuwa tulimuona kama yuko busy kwa sababu ilikuwa atushirikishi kwamba Bwana, mimi sasa hivi natafuta kitu fulani, at least tungeweza kumsaidia kama kinaweza kusaidika. Lakini alikuwa anakuja, akija anashika mic na nini, anajaribu kufanya hivi na hivi, anaacha, anafanya vitu vingine. Kwa hiyo tulikaa mpaka saa 2 hivi, nikasema inaonekana leo labda tumekuja siku ambayo yeye ana vibe. Si tuondokeni, kama atakuwa na atapata vibe muda wowote atatuambia. Kwa hiyo sasa baadaye alikuja alisema basi kama vipi, kesho yake alisema tumtumie data kwamba yani yeye atafute production yoyote ili aweze kufanya.
Production nyingine amalize, yeah.
Lakini sasa ilikuwa tukimtumia yani kuna kitu gani kitaendelea kingine. Ilikuwa mimi kama manager nilikuwa nataka sana nielewe kwamba tukimtumia atarekodi studio nyingine. Yani ile program ya kurekodi nilikuwa nataka niifahamu.
Mchakato
Yani mchakato mzima itakuwaje, itakuwaje, itakuwaje. Na nafikiri yeye ndio maana tunasema labda alikuwa busy, alikuwa hajatuonyesha moja kwa moja kwamba bwana mimi nataka tufanye hivi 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 hivi. Ndio maana mchakato mzima ungekuwa nimeuelewa au wote kwa pamoja tumeuelewa, ilikuwa rahisi. Lakini mchakato ulikuwa hatujauelewa, ila alionyesha na tulikwenda wote kwa sana.
Iliwakata
Ilitukata sana kwa sababu kipindi kile haikuwa yeye tu. Haikuwa yeye tu ndo anataka hiyo collab. Au haikuwa yeye peke yake ndo ingewezekana ifanyike collab. Kulikuwa na wasanii wengi wanahitaji kufanya collab, lakini tuli respect kwa mtu wa kwanza.
Kwa heshima.
Mtu wa kwanza alosema bwana mimi nataka tufanye hichi. Kwa hiyo hata wengine yani tulijaribu kufunga vitu vingi ili tumalizane na yeye kwanza, ili at least hata watu ambao tulikuwa tunawakatalia ikitokea kwamba wanaona na Chino imeenda, wangekuwa wanajua kwamba ndio maana kumbe walikuwa wanakataa, kwa sababu pia kisanii ilikuwa sio rahisi uweze kusema bwana hatuwezi kufanya na wewe, tunataka kufanya na wewe. Kwa hiyo tulikuwa tunawaambia tu bwana tutakwambia endapo tutakapokuwa tayari. Kwa hiyo muda ambao yeye sasa tupokuja kuona kwamba haiwezekani tena kufanya na Chino, na tena uwezi tena kupiga simu kwa mtu mwingine kwamba bwana sasa tufanye Sasa itakuwa kama vile
ile imeshinda tufanye tena.
Second choice,
umepagawa. Kwa sasa tuamue nikasema basi kama ishakuwa hivyo toa tu mwenyewe.
basi
Inawezekana yeye haikuwa riski kwa mtu yote kufanya collab na sisi, in case kama atatokea tena tukiachia hiyo EP anaweza akatokea.
Haikukupa maybe mawazo ya kwamba inawezekana kwa sababu mnafanya aina fulani ya muziki wa singeli na mjafika followers labda 100,000 ama 1,000,000 kwenda mbele, kwa sababu wanawachukulia labda kawaida? Kwa sababu sina hakika kama angekuwa msanii fulani amemfuata angeonyesha vile ambavyo ameonyesha kwenu.
Mi sifikiri sana kwenye followers kwamba labda ndo ilikuwa amemkata, kwa sababu wakati wazo linakuja si hatukumtafuta, ila yeye na watu wake ndio walitutafuta. Kwa hiyo mpaka wanatutafuta maana yake walikuwa tayari washalizika kufanya naye. Labda kama kulikuwa na kitu ambacho yeye kama yeye anaona alikuwa anataka kutuambia, angetuambia. Kwa sababu ndio hicho tukasema hakuwa muwazi sana kutuambia kwamba tunakwama wapi na tunafanya nini na nini.
Okay.
Lakini kwa upande wangu mimi sikuona kwamba hiyo ni shida kubwa, kwa sababu yeye tunakubali ni msanii mkubwa. Tayari ana vitu vingi, ana wao watu, ana followers na nini na nini.
Yeah.
Lakini pia kuna yani unajua mchakato, msanii mkubwa ana mchakato wake ambao akiweka hivi nyote inabidi mfuate kwenye hiyo reli kwamba bwana mimi nataka tufanye 1 2 3 na tutatumia labda siku 2 3. Ina maana sisi wote ingekuwa tunaweza kufanyaje kufuata, lakini mchakato ulikuwa tu tufanye, lakini yani vitu havitokei mpaka sisi tumefika pale. Ilitukata sana kweli kwamba tulikuwa tuna imani na tulifurahi sana kwamba tungefanya naye sana, na hata sasa hivi bado tunatamani naye kufanya naye, kwa sababu Chino sisi kabla yeye haja kututafuta katika ngoma ambazo Zungu tayari zipo studio. Kuna nyimbo kabisa ipo ambayo sisi tulimuona kwamba Chino akipita kwenye hii nyimbo itaenda, kwa sababu kuna miondoko fulani tulikuwa tunaiona na ilikuwa tayari hiyo ngoma ipo tayari, hadi jina lake lipo kabisa kwamba ni fulani ndio atakaye kuja kama verse ya pili. Kwa hiyo hata alivyokuwa anasema kwamba atafanya ile kuna wakati, tukasema kipindi ambacho tuko studio tunafikiria kuna wakati kwa pamoja kufanya, inawezekana pia tutamsikilizisha hiyo ngoma kuona hii pia si tulikuwazia kwenye hii. Kwa hiyo kama ingekuwa hiyo tungefanikisha, ina maana kungekuwa na uwezekano wa kufanya ngoma mbili. Na hata sasa hivi nafasi bado nasema kwa upande wetu kwa Chino bado ipo, kwa sababu huo wimbo upo bado, hatujafikiria kumpa mtu yoyote. Kwamba kila tukikaa tunamuona tu. Unajua uzuri wa Zungu, kuna nyimbo ambazo zipo studio kwamba kila nyimbo anaelekeza, yani akishaelekeza na kwamba da hii nyimbo hii kama mtafanikisha fulani hii itaenda.
fulani humo
Kwa hiyo kuna wasanii kama 6 tayari Nyimbo zao zipo kwa Zungu.
Kwa swali hilo nataka mnijibu wote wawili, wewe kama manager lakini Zungu kama msanii. Kwa experience ambayo mmekutana nayo kwa Chino, kukaa kwa muda fulani mkitarajia mtafanya kitu fulani then hakijatokea. Ume experience nini kuhusiana na muziki na wasanii wakubwa kwenye industry kama manager?
Mimi kama manager, unajua wasanii wakubwa wana vitu vingi. Yaani wana mambo mengi, yani ina maana wako busy, wana pia ni kama ni wafanya biashara. Kwa hiyo kuna wakati unaweza ukawa unampelekea swala la kimuziki, kumbe kuna biashara nyingine pia anataka aifukuzie, kwa sababu hata hiyo yenyewe tulivyofika tulimkuta na tukapeana hug na nini na nini, lakini mpaka tulivyoondoka sisi, mimi nilimpigia simu, tulimwambia tu DJ wangu baba pana kwamba nampigie simu mwambie sisi tunaondoka. Kwa hiyo hata alituacha kama saa 12 hivi. Kwa hiyo tulikaa mpaka saa 2 tukasema hapa hata kama itakuja kuanza tena hiyo session ya kurekodi
Vibe ishakatika
Mtakuwa na mood.
tutatoka usiku, tutatoka usiku mwingi kwa sababu wote kwa pamoja tulikuwa tuna vibe na hiyo kitu.
tena. Yeah.
Na pale wana Man Gang wote walikuwa tayari wako, yani wanataka hicho kitu kitokee muda wote, kwa sababu tulikuwa ni watu kama 20 pale ndani.
Wanaitaka yani. Yeah.
Kwa hiyo wote walikuwa ni kitu kimoja kinachotakiwa kifanyike kwa wakati huo.
K Zungu, wewe kwako umejifunza nini? Experience gani umeipata hasa kwa wasanii wakubwa ambao wapo kwenye game?
Kwa wasanii wakubwa mimi kitu nilichokipata kupitia ile jambo lililotokea na Chino kwamba yani mimi kitu kimoja tu kwamba Mungu yani ndo anayepanga kila kitu. Kwa hiyo ingetokea labda Mungu ameamua nifanye na ile ngoma ningefanya naye. Lakini yote yaliyotokea mimi naona ni Mungu tu haja bless nifanye ngoma na Chino.
Naona comment za baadhi ya wasanii wakubwa kwenye industry wakija kwenye page yako na kukusifia kwenye kile unachokifanya. Nimemwona Jini Divoice, nimemwona Babu Zembwela, nimemwona Nandy pia ni miongoni mwa watu ambao wanasema bwana K Zungu anafanya. Inakupa nini hiyo? Inakupa picha gani kuhusiana na muziki wako na kile unachokifanya?
Da, inanipa picha nzuri sana kwa sababu hao ndo watu ambao ulikuwa utegemei, labda wanaweza wewe ndo unaona kwamba da hawa wasanii fulani na fulani na wish ningekuwa kama wao, alafu nao wakikwambia kwamba na wewe unaweza, unaona kwamba da kumbe ile lengo langu lilokuwa nalihitaji nifikie pale walipo linaendelea kukamilika.
Okay.
Wakati Zungu anaanza mahojiano alisema yeye ametokea kipande cha Tanga baada ya Singeli Movement kutafuta wasanii, na nilikuwa nafuatilia hiyo movement. Nakumbuka wasanii walipatikana kutoka sehemu mbalimbali, walikuwa ni kama 10 na Pilipili Girls kama niko sawa walikuwa pale nakumbuka. Tunamwona Zungu yuko hapo, lakini wale wengine nini kilitokea? Na napata taarifa pia hawapo pia.
Wasanii kweli ambao wakati tuna search kumpata Zungu pale Muheza tulipata wasanii wanne.
Ndio.
Tulipata AK Zungu, tulipata kuna mdada mmoja anaitwa Maia Wajaki, tulimpata Talent Simen na tulipata DJ Care pale Muheza.
Yeah. Yeah. Yeah.
Na pia tulipata wasanii wengine, tulienda Ifakara Morogoro, tulipata wasanii watatu.
Yeah.
Tulimpata wasanii watatu ambao tulipata pia Morogoro na Tanga na Dar es Salaam pia tulipata wasanii wanne kwa maana ya wasanii 10.
Yeah.
Hii ilikuwa ni project ya ambayo ilikuwa imedhaminiwa na Alliance Française ya kukuza mziki wa Singeli Tanzania.
Yes, yeah. Yeah.
Kwa hiyo ni project ilikuwa ni ya miezi 6, na tulivyofanya nao kwa miezi 6 tulivyomaliza sasa, ina maana project ilivyoisha ilikuwa kila msanii tulikuwa tumempa nafasi, yani tumempa nguvu ya kurekodi nyimbo ambazo yeye alikuwa anapata changamoto kipindi yupo huko mkoani. Kwa hiyo wote walipata hizo nafasi ya kuwa na album.
Nafasi. Yeah.
Lakini baadaye sasa tulivyomaliza hiyo project tukakaa na Zungu chini kuona ni vipi tumpe nafasi wa kwanza, kwa sababu lengo ni kwamba tufanye na huyu kwanza, alafu tukiona kitu kimetiki tutakuwa tunamchukua mmoja mmoja, kwa sababu ni familia ambayo tunawasiliana kila siku.
Yeah.
Kwa sababu ilikuwa pia malengo Zungu mpaka unamuona tulikaa naye miezi 6 na mpaka sasa hivi Zungu ni miaka 3 tunafanya naye kazi.
True, true.
Na kwa hiyo tulikuwa tuna train vitu vingi kama namna ya kufanya interview, vitu vingi, yani kupokea simu za watu tofauti tofauti.
Yeah.
Yani tulikuwa tunamtengeneza namna ya kurekodi na namna ya kufanya biashara ya muziki kwa heshima.
Kabisa. Nakumbuka hii freestyle ambayo imekwenda sasa hivi dabi ya Yanga na Simba SC ilikuwa ni masaa machache baada ya mchezo kuisha. Nakumbuka unaingia mtandaoni unakuta kitu kisha basi kisha lipuka. Nataka kufahamu mzee wangu, ilikutumia muda gani kwanza kuja na ile idea, kufikiria vile ukapita midondoko kama ile, na mtu gani wa kwanza kupost ukasema yes, chuma imeondoka, nimerudi enzi zangu za guna wakati? Nani alianza?
Aha, yani ile game ilivyoisha tu sisi tukasema da mpira wenyewe ushaisha, au ngoja tu tuendelee na mambo yetu, tuache habari za mpira.
Yeah.
Tena sasa tuziache. Tukaingia studio likawa linapigwa beat.
Piga biti, mimi nikaimba kile kitu kile. DJ wangu Bamba Pana akanambia mbona kama kitu kizuri, tukachukua simu ndo sababu tujishuti na clip. Mimi ndo nikawa naimba vile Sinda nali analefa sijui nini, yani nikaimba imba. Baadaye DJ Bamba Pana akapost. Katika kupost tukaona ile clip TikTok imeenda. Baadaye tukaja kukuta Shaffih Dauda na Zembwela nao wamepost. Basi baada ya pale ndo clip zilipoondoka kabisa. Support, na maana nisingefanya vile angejisikiaje?
Okay.
Yes.
Unahisi unaweza kubeba majukumu ya kuwa mfalme? Unajua kuwa mfalme ni kitu kikubwa sana. Inabidi uwe na vitu vigezo vingi sana vya kuwa navyo ili uwe mfalme kwenye kile unachokifanya. Kwa wakati ambao umekuwepo kwenye game mpaka leo hii, unahisi kwa vigezo vichache ambavyo wewe mwenyewe binafsi unaviona, unafaa kuwa na hilo jina la mfalme wa Singeli? Sometimes ni sawa pia kukataa kwamba bwana sijafika hiyo level ya kuwa mfalme.
Mimi naweza na nafaa kuwa mfalme wa Singeli.
Mfalme wa Singeli, New King, au sio?
Yeah.
Bena kwenye mtambo pale kuna mwanetu mmoja kwa heshima anaitwa DJ Bamba Pana. Kwa washikaji zetu wa Singeli, hili jina kiukweli ni jina ambalo lina heshima kubwa sana. Wasanii wengi ambao sasa hivi wapo kwenye spotlight, wakina Dulla Makabila nakumbuka, Mauja Ulamba yale nini, yote yalianzia kwenye mikono ya huyu bwana. Na hanaga kelele nyingi, yeye mikono ndio inafanya kazi. Anaitwa Mkali DJ Bamba Pana, Ustazi Uchebe. Nakumbuka enzi zile jingo yake ndio ilikuwa inasema vile. Kwa hiyo leo kwa heshima bwana tutapata muziki mzuri sana, zitapigwa live hapa Singeli live kabisa. K Zungu yupo na DJ wake anaitwa DJ Mkali kabisa, DJ Bamba Pana, Ustazi Uchebe.
Ndio.
Sijui kama hiyo AKA bado anaitumia na vitu kama hivyo. Bamba Pana, sekunde moja kabla hujachapa ngoma, sekunde tu hapa tu kidogo tu yani. Hapo kwa manager hapo. Yeah. Bwana tuko vizuri mzee?
Yeah, tuko vizuri.
Tuko sawa?
Yeah, tuko sawa.
Yeah. Hapo hapo unyama tu.
Hapo
Yeah, fresh tu. Bwana, we mzee, jina lako limetumika kama daraja kufikisha safari ya wasanii wengi sana wa Singeli mpaka hapa alipofikia mzee wangu akina Dulla Makabila na vitu kama vile nini. Nataka kufahamu hizo fadhila mzee wangu waga zinakumbukwa?
Kipengele hicho.
Eh?
Ah, si za yakumbuki ndugu.
Bwana Dulla kawa tajiri bana mzee wangu, hakuna chochote kitu kwa Bamba Pana, safari ya Ujauramba.
Asema Dulla ni mwana, ni mwanetu sana, ni mtu ambaye sometimes anakumbuka alipotoka, anatupigia simu, hata kama hivi tulivyotoa nyimbo hii ya Refa, yeye ni mtu wa kwanza kupiga simu na kusema bwana hiki rekebisheni hiki, keni hiki, keni hiki. Yeah, kwa hiyo ni moja ya familia yetu.
Unaona nini mzee wangu kuona Singeli toka mule mlipoanza kulopo biti kwenye taarabu na michiriku na vitu kama hivyo mpaka sasa hivi watu wanatengeneza biti wenyewe. Unaona mabadiliko gani mzee wangu kwenye muziki?
Mimi naona mabadiliko makubwa sana kwa sababu zamani tulikuwa tunafanya tofauti na sasa hivi watu wanavyofanya. Kwa hiyo naona muziki unaenda mbali zaidi na vile ambavyo tulivyokuwa tunategemea sisi kwamba utafikia hapa.
Hebu tupe jingo yako kidogo bwana, ile ya kipindi kile.
Ile. DJ Bamba Pana, Stars Uchebe.
Halo, mbaya. Noma.
Si uko tayari kule au?
Niko tayari.
Tupe vitu sasa ili tuondoke. K Zungu yuko hapa na inabidi tupate chochote ili tuende sasa vile ambavyo inapaswa kwenda. Hivi K Zungu, unajifunza kuhusiana na masuala ya digital platform?
Yaani kujifunza,
Yaani namna ambavyo pesa zinaingia kwenye digital platform, unatengenezaje pesa na vitu kama hizo, unajifunza ama yote umwachia management?
Tunajua hiyo manager anachofanya na mimi ananiambia. Yes.
Okay, so unajua kabisa imeingia shilingi ngapi, imetoka shilingi ngapi.
Kwamba asilimia hizi zitaenda huku, hizi zitaenda huku, zote tunajua.
Mnafanyaje kazi na management yako? Kuna makubaliano gani? Kuna mikataba mmeweka ya kisheria ya kwamba tunafanya kazi kwa namna hii ama tunasogezana?
Kuna sehemu tunasogezana, alafu kuna sehemu tumechukua kabisa mikataba kwamba tunafanya naye kazi ambaye ipo nje na sisi. Kwamba huyu ndo anasimamia labda akaunti zetu.
Ndio.
Ina maana yeye itabidi apate hichi na sisi tupate hichi.
Okay.
Ndio.
Sije baadaye mkaanza kulia hapa bwana, kilikwenda kikarudi ikawa hivi.
Alafu Nimegundua K Zungu bwana, yeye si mtu wa maneno mengi, lakini akishika kwenye sehemu yake ndiyo ndo kazi. Unajua wasanii wengi wa Singeli wanakuwa watu wa maneno, watu wa story story nyingi, lakini K Zungu nimemgundua yeye sio upande huo. Yeye akishika kipaza ndo anakuonyesha balaa lake.
Ndo kamaliza.
Bamba Pana, vipi mzee wangu Ustaz Uchebe hapo? Eh? Ndio. Chish.
Unasikia hiyo?
Yes.
Sawa, inapigwa live Singeli humu ndani kwenye Flavor na K Zungu pia.
Oho.
Sipate vizuri Steve, au ni headphones zangu?
Vipi?
Ha?
Hata huko.
Hata wewe eh? Yeah.
Anaitwa DJ Bamba Pana kwenye 1 na 2. Mkali K Zungu.
Sawa, wakati wanarekebisha hapa bana, DJ Steve pamoja na DJ Bambatana, takuja ku yeah.
Yeah, hapo mchicha
Hapa at least sasa hapa tunaenda. Unasikia Lodundo hapa?
Ndio.
Ndio.
Twenzetu mwanangu. Tupe.
Wapeleke.
We. Wona na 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 na. Kizungu ndege tai, siku hizi wananiita AI. We. Ukiachana na muziki mimi napenda mpira, ila mpira kuna muda unatia hasira. Kuna matukio uwanjani yanakera, kama una uvumilivu unaweza kwenda jela. Mimi natoa kiingilio bado.
Yeah. Bena vitu vikiendelea kuwekwa sawa hapa, K Zungu atuonyeshe maunyama yake. Tukukumbushe tu kwamba Mshua yuko hapa na kikubwa zaidi, shiriki mara nyingi sana Cheza Pesa, kwa sababu leo tukipinduka risala pili, baadaye baadaye tuko na wageni wengine. Leo ni kata mti panda mti. Flavor ya leo ni flavor fulani vyenye vibe na vitu vingi sana. Kumbuka ya kwamba wakati unaendelea kuenjoy mziki mzuri, interview safi kabisa na mazungumzo mazuri ndani ya Flavor, Mshua yuko hapa kuhakikisha ya kwamba anakupatia pesa. Tukipinduka risala pili, Noah the Future atakuja kukuambia muda gani sahihi ambapo mkwanja utakuwa unatoka. Lakini kwa nafasi yangu kwa sasa nikukumbushe tu kwamba inawezekana kama unatumia Vodacom, unatumia Yas, unatumia Airtel au unatumia mtandao wa Halotel, hakuna kitu ambacho kinashindikana. Nikukumbushe tu chapchapu namba ambayo unaweza kushiriki Cheza Pesa. Bena, si una Tigo mshikaji wangu ambayo sasa hivi inaitwa Yas, basi usihangaike, utapiga nyota 150 nyota 01 alama ya reli, utagusa namba 4, itakupeleka moja kwa moja kwenye kulipia bill. Itakuomba nambari ya kampuni, basi usipate tabu, utaweka 321111. Kumbukumbu namba utaweka 333 au neno bongo. Itakuomba kiasi, utaweka buku tu, nambari yako ya siri itathibitisha mikwanja kutoka. Vivyo hivyo kama una Airtel utapiga nyota 150 nyota 60 alama ya reli, utagusa namba 4, itakuomba kwenda kulipia bill. Kisha itakwambia kama vipi, chapa namba ya kampuni. Namba ya kampuni ni 32 taratibu. Namba ya kampuni ni 32 1 1 1 1, yani moja moja zinakuwa 4, au kiurahisi utasema 32 11 11. Easy. Ukipiga hiyo itakuomba namba ya kumbukumbu, utaweka 333 au neno bongo. Ukishaweka hapo, ukiweka nambari yako ya siri, hiyo itathibitisha mikwanja kutoka.
Umeona taarifa ya Mheshimiwa Rais kumasili mtoto?
Nimeiona. Na naitaka kweli undani wake nijue itakuwaje.
Nzega. Nadhani watu wa News HQ baadaye watakuwa na hiyo taarifa.
Watakuja kutuambia,
Lakini mi napenda comment. Nilikuwa napita kwenye kurasa wa comment.
Watu wanavyo-comment.
Kuna mwana anasema mtoto, mama wa mtoto anatamani ajitokeze akisema yule ni mwanangu, lakini anawaza hicho ni kifungo.
Hivi nao jaribu kuvaa viatu vya mtoto basi.
Viatu vya mtoto sitaki.
Vigumu.
Natamani kuvaa vya mama. Unajua, imagine umemtelekeza mtoto alafu umeendelea na maisha yako. Huwa tunajua sometimes anapewa kituo cha watoto yatima ama kuna watu tu wa kawaida wanamchukua.
Nakumbuka,
Alafu from nowhere mtoto kaasiliwa na rais wa nchi.
Nakumbuka hiyo habari ilikuwa ni muda mrefu kidogo, kama miezi kadhaa iliyopita. Wakachukuliwa na sehemu fulani, akaa nakaa kama ni serikali za mitaa na vitu kama hivyo. Yule mama akaambiwaje, bwana, kibinadamu utakuja utamchukua mtoto wako, wala haitaleta shida yoyote, tutajua umeghafirika kibinadamu. Mama kimya. Imeenda imeenda imeenda, rais kamchukua mtoto, anaitwa Grace, eh?
Yes, ilikuwa tarehe 17 Januari ndio ilikuwa na Grace Samia Suluhu.
Grace? Suluhu.
Imagine.
Wewe Grace, wewe Grace kishaula kaukata, unaambiwa mtoto mdogo.
Kuna watu utasikia comment zao, utasikia mama naomba nje nilete mahari kabisa. Mtoto wangu atakuja kumuoa huyo binti.
Vitu vinapendeza nyie jamani. Unajua hii inatufundisha nini Noah? Muda mwingine kuna vitu, kuna baraka nzuri ambayo inaweza kuja ikapitia katika njia mbaya hadi ukahisi dai bwana, hii mbona kama noma, kama K Zungu alivyotuambia watu wamepita na akaunti, sio kuna siku kukata tamaa nini nini. Kumbe Mungu anakuandaa kwamba huu ndio ushaingia huko. Kwa hiyo Grace bwana, Grace we.
Mama mtoto, mimi mwaza mama aliko mama basi at least basi hata baba. Unajua hivi baba hawezi kuja akasema Mtoto alikuwa wangu, sasa mimi na mama mtoto tuligombana kidogo na sikujua kama
Mara nyingi dingi ndo nasababishaga hadi yatokee haya. Kwa hiyo dingi inaonekana alishazinguaga.
Sasa huko dingi aliko nasimulia washikaji zangu kwamba unajua yule ni mwanangu.
Mwanangu yule. Ah, hongera Grace.
Tunapinduka tarudi. DJ anasema yuko tayari. So okay, mzungu hapa atafanya vitu.